Riches, but that bring a rich harvest of every kind of goodness, righteousness, and truth. Try to learn what pleases the Lord, and have nothing to do with worthless things that people do, things that belong to the dark. Instead, bring them out to the light. It is really shameful to say, really shameful even to walk, to talk about the things they do in secret. And when all these things are brought out to the light, then their true nature is clearly revealed. 14. For anything that is clearly revealed becomes light. That's why it is said, wake up, sleeper, arise from death, and Christ will shine on you. 15. So be careful on how you live. Don't live like ignorant people, but like wise people. Make good use of every opportunity you have, because these are evil days. Don't be foolish then, but try to find out what the Lord wants you to do. Do not get drunk with wine, which will only ruin you. Instead, be filled with the Spirit. Speak to one another with the words of psalms, hymns, and sacred songs. Sing hymns and psalms to the Lord with praises in your heart. In the name of our Lord Jesus Christ, always give thanks for everything that God the Father. Na Bwana alibariki. Bwana asifiwe. Asifiwe Yesu.
Amen.
Hapa tunahimizwa katika Waefeso kuishi katika maisha ya mwanga. Kwa kuwa sisi ni Wakristo, yatupasa tunapoishi huko nje ama tunapoketi katika madhabahu ama tunapokuja kushiriki, tunafaa tuishi katika mwanga, na mwanga ni matendo yetu. Hapo mwanzo anasema kwa kuwa ushafanywa mwana wa Mungu. Bwana asifiwe. Ukishakuwa mwana wa Mungu, yapaswa utoe ile tabia ya mwana wa Mungu. Bwana asifiwe. Tabia ya mwana wa Mungu ni upendo, amani, zile matunda za Roho Mtakatifu. Asifiwe Yesu. Wanasema kile ambacho tulikuwa wakati tulikuwa kwa giza, tulikuwa tunatenda yasiyofaa, hata tungetamka. Tukiwa kama watu wa Mungu, hatupaswi ama wana wa Mungu hatupaswi kutoa zile tabia ambazo zifai, ambapo wamesema kwa verse 3 mambo kama sexual immorality, indecency, zile ambayo haifai, uchoyo, udanganyifu haifai kuwa ndani yetu. Bwana asifiwe. Na hii yote inafanyika wakati umemkiri Yesu na ukamkubali aingie ndani yako akatawale, ndiposa utatoa hiyo tabia. Bwana asifiwe. Ukishamkiri Yesu Kristo, unaweka mguu yako hapo ndani, hakuna kujichanganya, mara uko ndani mara uko nje. Bwana asifiwe. Kwa kuwa ile mwanga ambayo Kristo ameweka ndani yako ni ya kuangaza huko nje. Wewe ni nuru ya dunia. Hauwezi asha taa yako na uweke chini ya kitanda, la hasha. Unaiwasha na kuiweka hapo ili ikavute wale wengine. Wanapokuona wewe, wanaona Mungu ndani yako. Wanapotamka wanasema hakika huyo ni mtumishi wa Mungu. Bwana asifiwe. Hata mimi kuna wakati nilikuwa kwa ulimwengu. Bwana asifiwe. Mimi nimeshaikuwa tanboy. Bwana asifiwe. Na mnajua tabia ya tanboy. Asifiwe Yesu. Yeah, I was once a tanboy. Wakati nilikuwa nafanya kazi ya sales and marketing na tulikuwa tuna travel. Bwana asifiwe. Tunaenda huko nje tunalala kwa lodgings kila mahali. Hakuna lodgings yenye sikuwa najua. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Asifiwe Yesu. So hiyo wakati bado nilikuwa kwa giza, sikuwa nimejua mwanga. Yaani ningevaa short na natembea tu, nataka waone mapaja. Bwana asifiwe. Asifiwe Yesu. Lakini mwanga wa Kristo ukiingia ndani yako, hata utataka utembee waone mapaja. Wewe mwenyewe tu utasema wacha nivae nguo refu. Nilikuwa nasema sasa wao wanavaa nguo refu. Ni nini na wanakaanga aje? Yaani seriously wanavaa tu nguo refu. Bwana asifiwe. Na wakati huo ningevaa mini skirt natembea tu vizuri na nasikia raha. Bwana asifiwe. Lakini kwa sasa namshukuru Kristo ndiye amenifundisha. Na turn boys, na ukiwa turn boy lazima ukuwe hard. Sema hard. Juu tunatoka tumepakiwa mzigo. Bwana asifiwe. Tumepakiwa mzigo Kisumu, unafaa uende Kisii. Kisii hakuna mtu yenye sijui. So ukienda Kisii unaenda almost for 1 week ama 2 weeks. Ama ukipakiwa, kuna wakati tunapakiwa from Nakuru tunaenda huko Mliani for 1 month. So mkimaliza kuuza ama mkifikisha target ya siku, mnatafuta lodging mnaingia. Bwana asifiwe. Sasa dereva hao wako wanapenda sana hapo, wanapenda ku spend pesa yao, wangelala kwa gari. Mimi naenda kutafuta ile yenye iko affordable, naingia na nafanya. Na huku kuna vituko, huku kuna uchafu. Bwana asifiwe. Asifiwe Yesu. Ni kwa neema tu ya Mwenyezi Mungu aliniokoa. Hapo mtu alikuwa anakujibisha, akikuongelesha unamjibisha vibaya.
Hard, unaishi maisha huko nje, ni huko nje, huko nje. Bwana asifiwe. Akikukanyaga utamwambia hata wewe unamkanyaga. Akikupea kofi hata wewe unampea kofi. Akikuongelesha vibaya hata wewe unamuongelesha vibaya, kwa sababu uko kwa dunia. Na sasa hizo nilikuwa very hard. Ukipata nina park, nilikuwa naenda na FH. Hata wakati huo nikajipata nimejifundisha kuendesha gari. Bwana asifiwe. Lori tu. Sasa una park FH mpaka unasema ni huyu mwanamke. Huyu ni mwanamke na ana manage gari. Ukiona sasa hizo mimi ile kujigamba, kujiona, naambia kuja, songesha gari vizuri, nyosha, weka straight. Bwana asifiwe. Lakini nashukuru Mungu ameniokoa. Sikujua siku moja nitakuja kumtumikia. Bwana asifiwe. Na ndio kwa maana sasa tumeambiwa hizo vitu zote zenye zilikuwa kwa giza tunaziacha kwa giza. Hakikuwa ikuwa rahisi na maisha ilikuwa smooth, pesa ilikuwa inapatikana. Ulikuwa tunasema hello, nitumie pesa. Ai, Bwana asifiwe. Na kudouble deal na Bwana asifiwe. Lakini Mungu ni mwaminifu, akabadilisha. Siku ya leo najivunia Kristo. Kama siyo yeye singeweza na singefika hapa. Na namshukuru hata kama licha Mungu akiwa ndani yako, ukilelewa na ile utu ambao mzazi anakufundisha, kuna ile ka conscience, internal conscience ambayo inakuwa ndani yako, inakuepusha na vitu zingine. Bwana asifiwe. So Waefeso, Paulo alikuwa anaandika barua kwa Waefeso akisema, wake up, wewe uliyelala, siku ya leo ni uamke, amka kutoka usingizini. Sasa ni mwanga, ni kumekucha, kumepambazuka, usiendelee kulala. Kwa yule ambaye analala, wacha alale, wakati wako haujafika, na ni wewe uende ufanye aamke. Bwana asifiwe. Na ataamka aje? Kwa matendo yako. Bwana asifiwe. Wanapotoka hapo nje wakuone. Asifiwe Yesu. Mimi nilikuwa nimetoka jana, nimetoka kutoka huko, nilikuwa nimetoka jioni. Sasa nafika hivyo nasema, haya, huyu msichana wa kitambaa white anakuja. Bwana asifiwe. Haya, wakaniambia, sasa na nilijua tu ataenda kuongea. Nilifika hivi kwa mama Kibanda akaniambia, na hii church yako imekuwa too much sana. Yaani utafanya hata mtoto auzie kwa kanisa. Umpe freedom hata ya kucheza. Nikamwambia, yaani hiyo ndio umeona. Hakuna kitu kingine yako ni too much. Kwani nani tunajua kina nani wa vitambaa? Si ni tu watu wawili sasa, mimi na Masi. Au hakuna watu wa vitambaa, ni wewe tu. Na unaomba sana, hiyo ni too much. Ulitoka Friday, ulitoka jana, saa hii ndio unarudi, saa hii jioni. Na ungekuwa nikamwambia hiyo ni ya kwako. Hata sikutaka kubishana na yeye. Nilinunua tu mboga na nikaingia. Na nikamwambia Mungu, sitadidimia, nitakaza mwendo, wacha waongee. Nikitoka tu hivyo basi ndio msichana wa kitambaa white anakuja. Bwana asifiwe. Najivunia Kristo. Hiyo wakati unajua mara ya kwanza ningesema ningeaibika, lakini saa hii unajua kuna wakati walikuwa wanainuka mpaka wanasema, sasa huyu hii kitambaa yako tunakuona tu mara iko kwa kichwa, mara iko kwa mabega. Sasa wewe utakuwa mwenda wazimu kwa sababu umechagua Kristo. Bwana asifiwe. Nikamwambia mimi sitakuwa mwenda wazimu, na nikibadilishia sky blue, hai nitakuwa mgoroki. Nikamwambia sisi huwa tunavaa ya nyeupe na white. Na siku yenye utakuwa kwa ya blue, si utakuwa mwenda wakaniambia utakuwa mwenda wazimu. Nikamwambia mimi Mungu ambaye ninamwabudu na ninamwamini hataniaibisha. Bwana asifiwe. Kwa kuwa nimetoka kwa giza. Unajua sasa hao wako kwa giza watatamka kile ambacho kinatoka. Na wakati mwingine watatumika kukukwaza ili urudi nyuma nyuma. Mpaka nikarudi nikakaa ndani nikajiuliza ndani ya nyumba, sasa kwani navaanga kitambaa sana? Mpaka nikamwambia jirani, wanasema navaa kitambaa sana. Akasema vaa, hata ukienda kwa choo vaa, hata ukienda wapi. Mwenyewe nikasema kweli. Sasa wakati sasa nikaanza kuvaa, kusema sasa si kwa mabega ni kwa kichwa. Wewe ni kama umezama umepotea. Bwana asifiwe. Lakini juu nimekubali huyu Kristo. Najua Kristo kwa ulimwengu watakutusi. Wanasema afadhali ulimwengu kukatae kuliko ikukubali. Wakati ulimwengu utakukubali hivyo ndio utapotea. Lakini wakati watakukataa basi utaweza kusimama. Bwana asifiwe. So jinsi tumetangaza tuko kwa mwanga. Asifiwe Yesu. Na wewe ubaki kwa mwanga. Verse 15 inasema be careful on how you live. Don't live like ignorant people. Usiishi kama wale watu ambao hawataki, hawajali. Nani wakati nikiwa Tanbo sikuwa najali. Ningepata tu huyu naongelesha vibaya, ningepata huku nisingetaka kujua. Hiyo wakati nilikuwa nafanya kile ambacho mimi nilimpendeza. Nikijisikia sitalala kwa nyumba, sitalala. Bwana asifiwe. Nikisikia tunaenda party Gunda in Priscilla, Bwana asifiwe. Hizo zote nilikuwa najua. Nilikuwa najua from A to Z kuzipanga zote. Lakini hata nashangaa zilipotea wapi. Bwana asifiwe. Sijui zilienda wapi, sijui zilipotea. Juu nilikuwa nazijua hizo album zote za Prince Indah. Bwana asifiwe. Je, huko kwetu ndiye anawika. Ukisema tu Prince Indah, tunaenda inaitwa aje, kwenda kulala kwa Gunda. Bwana asifiwe. Hizo Mwanga nafaa nikitoka huko nje waone mwanga ile ambayo Kristo ameweka ndani yangu. Hata wakati tunafanya kazi, unapata tunafanya hapo kazi, kuna mtu, watu wanakuja wanaongea vibaya, wanasema mimi mnashinda kwa maji mnakaaje? Ule mwingine anaambia anawajibisha vibaya, lakini mimi nanyamaza, anasema wewe mbona uongeleshi vibaya? Yaani wanakuongelea vibaya na unanyamaza. Ni ile Kristo akikaa ndani yako sasa utajua hata jinsi ya kuongea na utaongea ovyo ovyo. Bwana asifiwe. Sasa hata wewe siku ya leo uko kwa mwanga, ukiwa hapa unafaa uwakilishe mwanga. Ukiwa huko nje pia ni mwanga wa Kristo. Si ukiwa uko nje wewe ndio wasi, haukai Mkristo, unakaa tu ule mtu bora umekaa. Bwana asifiwe. Usiishi bora kuishi, ishi bora na maisha ya Kristo. Jinsi Kristo alipoishi, tumuimitate. Paulo alisema mniimitate mimi jinsi ninavyomuimitate Kristo. Bwana asifiwe. Hata nasi tunapaswa tuimitate yule ambaye anatuongoza jinsi anaimitate Kristo, kwa kuwa yeye anaimitate Kristo. Ako na unyenyekevu, utulivu, upendo. Basi hata hiyo inafaa ikuwe ndani yetu. Bwana asifiwe.
Amen.
Siku ya sasa wengi tumekosa utulivu, tumekosa patience, tumekosa upendo. Wacha upendo ukae ndani yetu. Wakati upendo utadumu ndani yetu, ambaye ni kubwa zaidi, basi tutapata nafasi ya kusimama katika mwanya. Bwana asifiwe.
Amen.
Wakati upendo utatawala ndani yetu, tutasimama kwa ajili ya kubeba mzigo wa mwingine. Bwana asifiwe. Na hiyo itakuwa kwa sababu mwanga uko ndani yetu. Juu Ezekiel anasema anatafuta yule mmoja ambaye atasimama kwa nafasi. Ni nani? Ni mimi na wewe kusimama kwa nafasi kwa ajili ya madhabahu yetu, kwa ajili ya nchi yetu, kwa ajili ya watumishi wa Mungu. Bwana asifiwe.
Amen.
Wakati mwingi unapata watumishi wa Mungu wanapitia changamoto na hakuna yule ambaye ako tayari kusimama katika mwanya. Kila mtu ako tayari kuangalia ya yake. Bwana asifiwe. Saa hii ni wewe utenge nafasi, usimame katika mwanya, hata kama kwa wale wanakwaya, utenge nafasi, useme mimi nitakuwa naombea wanakwaya. Mungu awatangulie, awabadilishe na atusimamishe, atuhifadhi. Bwana asifiwe.
Amen.
Hata unatenga mwanya unasema mimi nitaombea Sunday school. Nani anachukua wakati wake kuombea Sunday school? Bwana asifiwe. Mbarikiwe na mzidi hivyo. Bwana asifiwe.
Amen.
Inapaswa hivyo. Tenga nafasi, ombea Sunday school, ombea viongozi, ombea kila mtu, alafu sasa Mungu atatuinua mpaka tunapata tunaombea taifa, kwa kuwa ni ile mwanga ambao uko ndani yetu. Asifiwe Yesu.
Amen.
Wanasema tunapoketi pamoja, basi tunapaswa kuimba wimbo ya Zaburi, maneno ya kutiana moyo. Ukiona mwenzako amedidimia chini, usimchekelee, wacha igangane na yeye, wacha apatane naye. Bwana asifiwe. Na kama Wakristo tunahimizwa tuchunge maneno ya kinywa chetu. Bwana asifiwe. Kile ambacho kinatoka kwa ulimi wa James 3 inasema ulimi ni kiungo kidogo, lakini kinaweza fanya nini? Kinaweza vunja. So kuwa makini sana wewe kama uko kwa mwanga, ulimi wako sio wa kubariki na tena kisha unalaani. Bwana asifiwe. Chunga maneno ya kinywa chako ili yale ambayo yanatoka yawe ni ya baraka. Manake huwezi tamka laana kila tena umegeuka unatamka baraka. Unatamkia baraka wale ambao unawapenda, wale ambao wamekukwaza kidogo unawatamkia laana. Bwana asifiwe. Haipaswi hivyo. Asifiwe Yesu. Tuko kwa mwanga. We should live in light and we should produce the deeds of light. Asifiwe Yesu. Sitawachosha kwa mengi, ni hayo tu ambapo naomba mkatafakari na naomba mwanga wa Kristo uwe ndani yenu. Asifiwe Yesu.
Amen.
So tunaposimama na kuambia Mungu ile mwanga ulioweka ndani yangu, kwa wamesema kwa Isaiah 60, arise and shine for the glory of the Lord have fallen on you. Hiyo mwanga ikazidi kuangaa na ikang'ae, si kwa kanisa peke yake, huko nje. Hiyo mwanga ing'ae hata kwa kazi, kwa taifa yote. Mungu akufanye nuru ya dunia, nuru ya ulimwengu, na ukazidi kusimama katika hiyo mwanga. Bwana asifiwe. Mengi wakati mwingine tunakaribisha giza kwa kuwa matendo yetu. Wakati umenuna, wakati umenyuka, wakati umekwazika, ni giza umekaribisha. Bwana asifiwe. Na hatutaki giza itutawale, tunataka mwanga wa Kristo. Tuishi kwa mwanga jinsi alivyotuita yeye mwenyewe ni mwanga. Bwana asifiwe.
Amen.
Basi hata nawe uwe mwanga wa dunia. Bwana asifiwe. Na wamesema tusikae kwa maisha ya ulimwengu, ya ulimwengu yatatumeza. Ambia Mungu akutenganishe na ulimwengu. Ambia Mungu akutenganishe na kisa yote isiyofaa. Apeleleze ndani ya moyo wako. Bwana asifiwe. Akakague, akachunguze kila ambacho si cha kwake, akaondoe, na ya kwake ikakae ikatulie ndani yetu. Bwana asifiwe.
Amen.
So tunaenda kuomba, kuambia Mungu tunahitaji mwanga wako.
Rafiki yangu wewe, katika safari yangu twatembea na wewe,
Bwana
sehemu yangu, rafiki yangu wewe, katika safari yangu twatembea na wewe, pamoja na wewe, pamoja na wewe, katika safari yangu twatembea na wewe,
pamoja pamoja Maria
basi kutaka ili niheshimiwe, nani kute mashaka sawa sawa na wewe, pamoja na wewe, pamoja na wewe, yani kute mashaka sawa sawa na wewe, Mwokozi safarini, mbele unichukue, mlangoni mwa mbinguni niingie na wewe, pamoja na wewe, pamoja na wewe, mlangoni mwa mbinguni niingie na wewe,
pamoja pamoja Eniongo pamoja pamoja eniongo
safarini mbele unichukue, mlangoni mwa mbinguni niingie na wewe, pamoja na wewe, pamoja na wewe, mlangoni mwa mbinguni niingie na wewe.
pamoja pamoja.
Baba, nakuja mbele zako nasema asante Baba Yesu Mungu, naomba Mungu katika chako mtakase unitawale, unifungue katika roho yako na nguvu zako, maanake Mungu unaweza. Unipe kibali, unipe nguvu, unipe uwezo wa kusimama mbele zako, nimekuita ukishuka ndani yangu Yesu Mungu. Usiniache Baba, tawala mbele zangu, tawala ndani yako Baba Jehova Jireh. Natamani kutembea na wewe, natamani kufanana na wewe Yesu Mungu. Baba wangu usiniache Baba Yesu Mungu, shuka ndani yangu Baba Jehova. Sema na jambo ndani yangu, tena jambo ndani yangu Yesu Mwana wa Mungu. Natamani kutembea na wewe, kuomba na wewe, kusifu na wewe katika roho yako na nguvu zako Baba Jehova Jireh. Vitu vyote ambavyo vinasimama mbele zangu, vizuizi na vifungo ambavyo vinashuka mbele zangu vinanifunga Baba Yesu Mungu. Nakosa kuona uwepo wako, nakosa kusoma karibu na wewe, nakosa kusema na wewe. Ninaomba hizo vitu, hizo vizuizi Mungu pale kuondolee. Nitetee, nitakase, niokoe, niongoze, nifungue Baba Jehova. Katika roho yako na katika nguvu zako Mungu pale kuona na Baba Jehova Jireh. Natamani kushuhudia kwamba Mungu uko ndani yangu, unatenda kazi ndani yangu, unafanya kazi ndani yangu katika mkono wako na nguvu zako Baba Jehova. Wema wako Baba Yesu upate kuonekana ndani yangu Yesu. Nguvu zako zipate kuonekana ndani yangu Baba Jehova Jireh. Jina lako lipate kutawala ndani yangu Yesu Mungu na Mungu. Mungu wangu niongoze Baba Yesu Mungu. Nimulike katika roho yako na nguvu zako Baba Jehova Jireh. Weka taa ya moto wako ya kinywa changu Yesu Mungu. Naposema, napoomba, napokuita Mungu, bali kushuka na kujibu na kutimiza Baba Jehova. Baba wangu usiniache Yesu. Nimekukimbilia asubuhi ya leo. Ninaomba nguvu zako ziwe ndani yangu. Ninaomba urejesho uonekane ndani yangu Yesu. Uniepushe na kila vita vyote Baba Jehova. Uniepushe na kila kafara zote Baba Yesu Mungu. Bali upate kunijalia Baba Jehova Jireh. Amani yako na nguvu zako na ushindi wako Baba Jehova Jireh. Uniongezee imani Baba Jehova Jireh Mungu. Kule Bwana kuna mapungufu ndani ya moyo wangu Yesu. Mungu pale kuniongezea imani Baba Jehova Jireh. Natamani kutembea na wewe, natamani kuomba na wewe, natamani kukusifu Baba Jehova Jireh. Natamani kuita jina lako Mungu Baba Jehova, na unajidhihirisha mbele zangu ya kwamba Baba Jehova ninakuita Mungu uliye hai Baba Jehova Jireh. Yesu mwana Mungu, shuka ndani yangu, nifungue, niokoe, niongoze, angaza ndani yangu Yesu, angaza mbele zangu Yesu, sema nami Baba Jehova Jireh, nifungue katika roho yako, nifungue katika nguvu zako, nena ndani yangu Yesu Mungu, nitumie kama chombo Baba Jehova Jireh. Roho za vita niondolee, misitu yote pale kuondoa, nguvu zote za giza niondolee, bali Mungu pale kunitakasa Baba Jehova Jireh. Napenda kuninapokea kunitakasa, unisamehe kosa na shida maovu yangu matendo. Mfalme kupita nikawa mwovu mbele zako na mbele za wanadamu. Ninaomba Mungu pale kunisamehe Baba Jehova Jireh. Yale yote ambayo nimeongea na kuasa wapendwa wako Yesu, ninaomba Mungu pale kunisamehe Baba Jehova Jireh. Nirudie katika roho yako na nguvu zako Baba Jehova Jireh. Dhambi zote ambazo nimefanya Baba Yesu Mungu, unisamehe Baba Yesu Baba Jehova Jireh.
Nimelazimisha nikazifanya Baba Yesu Mungu. Pia naomba Mungu Baba unisamehe na kuniombea wote.
Tutakutana ng'ambo pale.
Baba ninakutaka kunitakasa na kunitawala. Mungu nasema ni asante kwa Jehova. Shuka ndani yangu niongoze, nikomboe katika jina lako Yesu, nami nikusifu nikushukuru maana yako unaweza, na ni katika jina la Yesu Kristo mbarikiwa.
Kitambo Kitambo bado
Tutakutana ng'ambo pale.
tutakutana ng'ambo pale. Kitambo bado tutakutana ng'ambo pale. Nishike mkono Bwana, Bwana nishike mkono, nishike mkono Bwana, nishike nisije anguka.
Nishike mkono Bwana, Bwana nishike mkono.
Mkono.
Nishike mkono Bwana, nishike nisije anguka.
Nishike mkono Bwana, Bwana nishike mkono, nishike mkono Bwana, nishike nisije anguka.
Nishike mkono Bwana, Bwana nishike mkono. Nishike mkono Bwana, nishike nisije anguka.
Majaribu yamekuwa mengi, Bwana nishike mkono, nishike mkono Bwana, nishike nisije anguka.
Nishike mkono Bwana, Bwana nishike mkono. Nishike mkono Bwana, nishike nisije anguka.
Nishike mkono Bwana, Bwana nishike mkono, nishike mkono Bwana, nishike nisije anguka.
Nishike mkono Bwana, Bwana nishike mkono. Nishike mkono Bwana, nishike nisije anguka.
Asefwenyo, inete komara, sefwenyo, inete komara,
Sefenyo, inete komara, sefenyo, inete komara.
Sefwenyo, inete komara, sefwenyo, inete komara,
Sefenyo, inete komara, sefenyo, inete komara.
Sefwenyo, inete mara, sefwenyo, inete komara,
Sefenyo, inete komara, sefenyo, inete komara.
Sefwenyo, inete komara, baba sefwenyo, inete komara.
Sefenyo, inete komara, sefenyo, komara.
Nimete
Sefwenyo, inete mara, sefwenyo, inete komara.
Sefenyo, inete komara, sefenyo, inete komara.
Sefwenyo, inete mara, sefwenyo, inete komara.
Sefenyo, inete komara, sefenyo, inete komara.
Nishike mkono Bwana, nishike nisianguke,
Nishike mkono Bwana, nishike nisianguke.
nishike dhoruba nyingi, nishike nisianguke,
Nishike mkono Bwana, nishike nisianguke.
Nishike kwa moto mwingi, nishike nisianguke,
Nishike mkono Bwana, nishike nisianguke.
Nishike kwa changamoto Baba, nishike nisianguke,
Oh, nishike
Mkono Bwana nishike, mkono
Maka, Rodhi Nyasaye maka,
Maka, Ruodhi Nyasaye maka,
Maka, Rodhi Nyasaye maka, Kirapobi
Maka, Ruodhi Nyasaye maka, Kirapogi.
Maka, ine madori maka, Kirapobi
Maka, Ruodhi Nyasaye maka, Kirapogi.
Asefwenyo, inete kumara, asefwenyo, inete kumara.
Sefenyo, inete komara, sefenyo, inete komara.
Roda, asefwenyo, imechangi mara roda sefwenyo, inete kumara.
Sefenyo, inete komara, sefenyo, inete komara.
Asefwenyo, inete kumara baba sefwenyo, inete kumara.
Sefenyo, inete komara, sefenyo, inete komara.
Sacha.
Mfalme uishie milele, kwa jina la Yesu tukisema ni asante Mungu. Asante umetuwezesha mfalme wa ajabu tukalisomea neno lako. Umesema wewe ndio nuru ya dunia na kunatupasa Mungu wangu kuishi katika mwanga. Baba yangu na Mungu wangu, twarudi tena chini ya miguu yako Jehova, tukiomba mwanga wako uzidi kuwa nasi na kumulika, mfalme wa amani. Baba yangu, twanyenyekea chini ya miguu yako mfalme, popote tulienda kinyume na mapenzi yako Jehova, kinyume na mwanga wako mfalme wa ajabu, tukatazamia ya giza, naomba tusamehe yote tulienda kukosea kwa giza. Mungu wangu, tunaomba tusamehe, utusamehe, utuweke huru ili tukubalike machoni pako. Yote tuliyotenda kinyume na mapenzi yako Jehova, utuweke huru. Katika ibada hii Mungu wangu, wacha mwanga wako ukatawale Jehova, wacha mwanga wako ukajidhihirishe ndani yetu Jehova. Tusienende kwa mwili mfalme, tusienende kwa nyama, bali Roho Mtakatifu atuchukue usukani, maanake ni wewe kimbilio, ni wewe tegemeo. Tumetambua wewe ndio nguvu yetu, tumetambua wewe ndio mwanga wetu, tumetambua wewe ndio kimbilio, tumetambua wewe ndio jemedari. Hakuna Mungu mwingine ila wewe. Ndiposa tunapungua mfalme, uongezeke, tunapotea uonekane, mfalme wa amani. Chukua usukani kwa ajili ya kututawala, chukua usukani kwa ajili ya kutembelea kila mmoja Jehova, na hoja ya moyo wake mfalme, jinsi ambavyo amekulilia mfalme wa ajabu. Sikia hoja na ukutane na hoja ya moyo yao mfalme wa amani. Siku ya leo Mungu wangu, furahisha wageni na wenyeji Jehova mfalme, kwa ajili ya kutubariki na kutuongoza Jehova. Tuepushe na mitego za waganga, tuepushe na mitego za wachawi, tuepushe na chochote ambacho si cha kwako Jehova mfalme, ambacho wameandaa mfalme wa ajabu ili tuanguke rabi. Tusimamishe imara kwenye mambo usiyotingizika, tuwezeshe kulinda wokovu hata utakapokuja Mungu wangu. Baba, ondoa kila kikwazo, ondoa kila kizingiti ambacho kinasimama mbele yetu ili tusione uso wako, ondoa kila kizingiti ambacho kinasimama ili tusipate baraka, ondoa kila kizingiti ambacho kinasimama kinakuwa mfalme wa ajabu, tusimame wima Mungu wangu, katika jina la Yesu pate kushinda. Mungu wangu, tunahitaji tu nguvu zako na msaada wako, tuimarishe, ukatutie nguvu mpya na ukatutawala. Unapozidi kutawala Mungu wangu, tushukuru tusema ni asante. Ibada ni mikononi mwako, kila kipindi ni mikononi mwako. Asante maana unaweza kutuimarisha, maana uweza, na kupitia jina la Yesu Kristo naomba na kuamini.
Amen.